Gonga hapa, unasikia? Sasa gonga pale.
Kama jiwe. Kama kuna chuma.
Kama kuna chuma ndani.
Jiwe linaloongea. Na kweli hapa kweli nitatulia, nitasikiliza jiwe limeniambia nini leo.
Ya, ni kweli kwa kipindi hicho wakati anaitumia jiwe alikuwa anazungumza nalo na ikawa inampa taarifa zilizo sahihi.
Mpaka hapo.
Kwa nini likasemekana kwamba ni jiwe linaloongea?
Ya, ni kweli kwa kipindi hicho wakati anaitumia
Mm.
jiwe alikuwa anazungumza nalo na ikawa inampa taarifa zilizo sahihi.
Mm. Eh.
Lakini baada ya Chifu Mkwawa kufa huko mbeleni, maana kwenye mwaka 1900 sasa 950 na kitu huko, ndipo jiwe lilikoma sasa kuongea.
Eh.
Na baada ya hapo nchi baada ya kupata uhuru, zile imani za mila na desturi, imani za mila na desturi za watu wenye mamlaka na nguvu za kusemesha jiwe zikapigwa marufuku, ili kusudi ubaki utawala huu wa kiserikali.
Mmoja
Maanake ungekuwa na utawala wa kichifu, maanake watu wangeamini utawala wa kichifu, wasinge waamini utawala wa
wa kiserikali.
ehe. Maanake ungekuwa na upinzani kati ya serikali na chifu. Kwa hiyo serikali inatangulia, afu chifu atakuwa msemaji kwa ajili ya mambo mengine yanayohusiana na chifu. Chifu atakuwa atazungumza ya kwake. Ndio ikabidi sana kukawa hakuna mtu yeyote anayekuja sina kukuja kuisemesha jiwe aombe si nini kifanyike nini kifanyike. Hayo mambo yakawa sasa yamekoma, na jiwe ikabidi nao ikome nao kuongea.
Jiwe.
Watu wengi wanakuja kuja.
Mm. Na mara nyingi huwa wakija maswali yao yanakuwaga yapi? Maswali yao makubwa, yani wao wanataka kufahamu nini au wanataka kuona nini?
Maswali yao huwa yanakuwa hivi kwamba mbona tumepanda juu ya jiwe, mbona na jiwe lenyewe mbona haliongei?
Mm.
Ndio maswali yao yaliyo mengi yanakuwa yapo kwa mtindo huo.
Eh.
Ndipo na sisi tunaanza kuwajibu kwamba jiwe lenyewe ndio hili hapa.
Mm.
Kinachofanya leo hii jiwe lisizungumze, kwa sababu baada ya nchi kupata uhuru, imani za mila na desturi zilipigwa marufuku, na baada ya kupigwa marufuku ikawa sasa toka hapo hakuna mtu yeyote anayeweza akaja hapa kwa ajili ya kutambika kwa habari ya mizimu inayohusiana na kuisemesha jiwe.
Wengi mataifa gani ambao wewe ukiwepo hapo umewapokea?
Kuna watu wa Senegal, kuna watu wa Ufaransa, kuna watu wa Urusi, kuna watu wa Finland,
Mm. Mm. Mm.
watu wa Amerika, watu wa nani huku, watu wa Misri.
Mm. Mm.
Nimekuwa nao kifika hapa.
Na kati ya maana kuna ule utalii wa ndani na utalii wa nje. Wewe unahisi wengi wanaokuja kutembelea hii jiwe ni wengi wanatoka ndani au wengi wanatoka nje?
Wengi, asilimia kubwa hiyo wengi wanatoka ndani.
Mm.
Wengi wanatoka ndani.
Aha. Na mfano maana hivi ni vivutio ambavyo vipo na kipato chake kinaingia kwenye pato la taifa.
Ndio.
Sasa kati ya utalii wa ndani na utalii wa nje, wapi ambao wanaongoza kwa kuingiza pato kubwa au wanaingizia serikali pato kubwa?
Ni watu wa ndani kwa sababu hawa watu wa nje sio mara nyingi sana kuja.
Mm.
Unaweza kukuta kwamba kwa mwezi umepokea watu 6 au watu 10.
Mm.
Basi. Lakini watu wa ndani ndio hao unapokea, unaweza kukuta kuna wakati mwingine unapokea mara kwa mara, unaweza kukuta kwa mwezi unapokea karibu watu 40.
Mm.
Kwa hiyo kidogo utakuta kwamba walio wengi ni watalii wa ndani.
Mhm.
Mimi ambacho ninachohamasisha kwa jamii kwamba waje hapa wajifunze kwa habari ya historia ya vizazi na vizazi, pamoja nje ya mambo ya vivutio.
Mm. Mm.
Kuna historia za kusimulia hata kwa watoto wao na kizazi baada ya kizazi kinginecho ambacho kinakuja baadaye kiendelee kufahamu historia ya hapa mahali.